Lakini maandiko ya Biblia ndio tuliyosoma. Waliokuja na hoja ni Wakristo, tukasoma katika Mathayo 3:11. Inasemaje? Wacha kusomea, mpe maiki huyo.
Aya,
Ndio nikuoneshe ubatizo unaotakiwa wewe ubatizo nao sasa.
Mathayo
3:11.
3:11, kitabu cha Mathayo kinasema, Mathayo 3:11, 3:11, kitabu cha Mathayo inasema hivi,
Naam.
inasema kwa kweli mimi nawabatiza kwa ajili ya kwa maji,
Sasa hapa ni Yohana Mbatizaji alikuwa anazungumza, anasema kweli mimi Yohana nawabatiza kwa maji
kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba. Ubatizo ulikuwa na lengo lake, kwa ajili ya toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Lakini Yohana anazidi kusema kuna mwingine ajaye nyuma yangu
ana nguvu kuliko mimi,
ambaye ni Yesu na ana nguvu kuliko Yohana.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Endelea.
Yeye atawabatiza
Yes, yeye Yesu akishakuja atawabatiza.
kwa Roho Mtakatifu
Kwanza tunaambiwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, maji hamna.
na kwa moto.
Kwa hivyo sasa wewe kung'ang'ania maji ni kama mtu kung'ang'ania katiba ya zamani ya Kenya iliyokuwa ya Moi, na sasa hivi Kibaki ameshaleta nyingine mpya. Unanielewa vizuri? Mpe maiki. Umenisikia?
Nakusikia.
Yohana anasema kuna mwingine aje nyuma yake ambaye ni nani?
Yesu
Na atabatiza watu kwa nini na nini?
kwa roho na moto.
Roho manake nini?
Sasa nilikwambia mimi, sasa roho, wajua mimi najua roho yangu niliyo naye.
Unatakiwa ujiulize roho ni nini na moto ni nini?
Roho.
Na moto ni nini? Sasa sikiliza. Yesu baada ya kuwa anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, aliwaambia maneno haya 15:3 kitabu cha Yohana.
Alafu mwalimu huyu si Mkristo.
Huyu anasema yuko hapa hapa.
Yeye anasema si Mkristo.
Sasa anataka nimpe dini.
Sio dini kwanza.
15:3.
Sio dini kwanza.
Hatujibu tu hivyo mpaka ufundishe mtu aelewe. Sio kila swali pa jawabu e.
Inasema nanyi
Naam. Ehe.
watu nanyi,
Naomba tusizuie network. Haya.
haya badilisha. Nanyi inasema nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Huyu ni Yesu anazungumza hapa. Anawaambia sasa, nanyi mmekwisha kuwa safi. Kwa sababu watu walikuwa na takaso. Yaani wewe unaenda unatubia kwa Yohana Mbatizaji, unabatizwa, unakuwa safi, yaani unasamehewa dhambi. Ukisikia toba manake ni kusamehewa dhambi. Umenipata ndugu yangu?
Pata.
Sasa Yesu hapa anakuja kuambia nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno gani? La ilaha illallah Isa Rasulullah. Sisi Waislamu tunasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yaani kwamba hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, Mwenyezi Mungu Jehova huyo mmoja, na Muhammad ni mtume wake. Ukishapiga hii shahada wewe umekuwa safi kama mtoto amezaliwa sasa hivi. Sasa Yesu maneno gani aliwaambia? 17:3, mpe huyo akusomee.
17:3 Yohana inasema na uzima wa milele ndio huu,
Yaani kila mtu hapa anatafuta uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Ehe.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe.
Uliyemtuma.
Kwa hivyo hapa uamini kwamba Mungu ni wangapi?
Naamini Mungu ni mmoja.
Wa pekee na wakwe, kwamba ni wakwe, sio uongo uongo wa kuungaunga.
Najua hiyo kabisa. Ni wa kweli. Aya, sasa
Sasa subiri kidogo ndugu yangu. Huu ubatizo wa neno ambao ama roho na moto uliozungumzwa hapo kibibilia, roho ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio yatia uhai. Ukisoma katika kitabu cha Yohana utaona katika 6:62 kule. Ukiangalia katika Isaya tumeambiwa neno la Mungu ni moto uchomao. Kwa hivyo Yesu kaja kubatiza kwa shahada ngapi?
mbili.
Kwamba ukubali hapana pasiye kuabudiwa isipokuwa Mungu wa pekee na wa kweli, na ukubali kwamba Yesu ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa katika 17:3 kitabu cha Yohana.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba Hakuna haja ya ubatizo.
Wa maji.
Yeah.
Hiyo ni katiba ya zamani ndugu yangu.
Sasa
Alafu subiri kuja.
ikiwa tunakubaliana hivi, nipe muda kidogo, sina mambo mengi sana. Sina mambo mengi sana, nataka tu tukubaliane.
Wewe maina hapo warera hau.
Mimi nauliza hivi, ikiwa yenyewe uhakika Muislamu kabisa anaweza akatambua kwamba Yesu ni mwenye nguvu na anaweza akafuata yani anaweza akafuata mambo yale ambayo aliyoyafanya, ambapo Mkristo mwenyewe anayemwamini Yesu sana ayafuati, anafuata ya Paulo. Mbona basi hii sehemu ya ubatizo, na alisema na kinywa chake kiliongea na nguvu zake kwamba ubatizo ni lazima tupitie, mbona unatoa kwamba ni katiba ya zamani iwekwe kando na ni maneno aliyosema yeye?
Sijakataa. Nini maana ya ubatizo? Neno baptism ni kufunika ama ni kuzamisha, na sio lazima iwe, yani neno hili kwa Kiebrania ni kuzamisha ama kufunikwa.
Si nimesikia Korani imesema kwamba hakuna neno hata moja litakalotolewa, na hiyo ni neno.
Subiri sasa, nisikilize.
Kwa nini mnatoa?
Tumetoa nini? Tumetoa nini?
Mbona mnatoa? Maana hiyo ni neno.
Kutoa nini?
Unasema ubatizo, hiyo ni mambo sijui ilikuwa ni katiba ya zamani na ni Yesu aliweka. Ni katiba gani tena tunaweza tukabadilisha kwa kutoka kwa Biblia?
Mwambie ubatizo wa neno upo na moto.
Ni gani?
Nakwambia hivi, sisi tunafuata maandiko kama yalivyoandikwa ndugu yangu. Biblia ndio imesema Yohana aliyepewa kazi na Mwenyezi Mungu ya kubatiza ndio amesema mimi Yohana nawabatiza kutumia nini?
Maji.
Sawa. Lakini yuko mwingine ajaye nyuma yangu ambaye ni nani?
Aliye na nguvu, huyo mwenye alisema kwamba tuige Yesu, tuige mfano wake.
Ni nani? Wake.
Na huo mfano wake, ngoja kidogo.
Wewe Maina tulia hapo.
Na huo mfano wake aliyosema tuige inamaanisha mpaka ile dakika ya mwisho kile kitu alichosema kutoka kwa mdomo wake lazima kifanye kazi. Sasa mbona tunaweza tukatenga mambo Yesu?
Wewe unamfuata Yesu. Wewe umemfuata Yesu. Umemfuata Yesu.
Si ndio? Kwa sababu hata nyinyi mnamfuata, mnasema mnafuata, mnapenda mambo yake, si ndio?
Subiri kidogo, basi subiri, subiri kidogo. Tunamfuata Yesu ndio. Wewe unamfuata Yesu. Niambie neno moja Yesu alifanya. Yesu alifanya, akafundisha, akafanya, unalolifuata wewe.
Akafundisha, akafanya, nalo lifuata mimi.
Ndio.
Ndio sasa hivi ninasema kwamba alisema tubatizwe ni neno moja yao ambao nimeongea kumuhusu.
Kutumia nini?
Maji, maji mengi.
Kutumia nini?
Hiyo ni kazi yake.
Maji. Nipe andiko Yesu anasema batizeni kwa maji.
Yeah? Alibatizwa kwenye maji mengi.
Yeye subiri nielewe Kiswahili, maana nilijua hapa kuna kazi ya kufundisha Kiswahili, kuuliza swali tena ni kujibu. Wapi Yesu alibatiza?
Yesu hakupatisa, maana angepatisa upatisa ungejulikana. Hiyo ni kitu iko.
Asante sana, mpe huyu 11:29 ya Mathayo.
Inasema,
11:29.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa mpe mzee wetu.
Maina hapo inamuuma.
Mzee, kwanza anaitwa nani?
Sema baba. Mimi naitwa Yusufu.
Yusufu.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa hivyo Yusufu dini gani?
Mimi nimekwambia enyewe
Maana naona kama vile wewe unajificha kwenye shamba la njugu wakati mdogo wote unaonekana.
mimi sijajificha hata kidogo. Kwa sababu gani?
Ahe. Dini yako?
Mimi sijasaliwa kwenye dini ya Kiislamu, sijasaliwa kwenye dini ya Kikristo, nimesaliwa tu hivi hivi, lakini nataka nipate nitaanguka wapi?
Asante.
Na siwezi enda anguka kwa branch yenye itaenda na mimi. I say, nataka nianguke kwa branch still.
Sawa kabisa.
Bwana. So nimetafuta
Mpe huyo. Wacha nikuoneshe, mpe huyo Qur'ani 3:19. 3:19 Qur'ani.
Qur'ani 3:19.
19. Ndiyo. Yusufu. Mimi naitwa Baba Yusufu. Mimi ni babake Yusufu.
Yusufu.
3:19 Qur'ani, wacha kusomee kabisa hapo usikie.
Yes. 3:19.
Sasa huyu maana Maina, nataka tusaidiane, maana huyu bwana amesema yuko katika ima afuate huku ama angukie kule. Sasa mimi nataka mimi naye tumsaidie, sawa eh? 3:19 mwalimu wangu.
Wewe unamsaidia upande wa Kiislamu.
Na huyu amsaidie upande ule mwingine kabisa.
Leo huyo amsaidia upande wa Kristo. Alafu ndio achague sasa. Haya. Inasema 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Naam. Bila shaka. Ni mpe maiki. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
kwa Waislamu, kwa nini kwa Qur'an?
sawa sawa.
Kwa Qur'an.
Katika Qur'ani, imani ya Waislamu, Waislamu wamefuata Qur'ani wakaona kumbe Uislamu umefundishwa katika kitabu gani?
Qur'an
Kwamba ni dini ya
ya haki vile inasema
mbele ya nani? Mbele ya nani?
Yusufu, jibu swali.
Nakupata.
Unanipata eh? Kwamba Qur'an nasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Wanasema ni Qur'an, Uislamu ya.
Asante sana. Mpe yule.